Wakifungwa wamuombe radhi Amri Kiemba. Ni rafiki yangu sana Kiemba. Sana sana.
Chego hiyo.
Ni rafiki yangu sana. Haiwezekani. Yule ni kocha.
Yeah, sahihi, sahihi, sahihi.
Ni mchezaji. Hata kama akacheza mechi mbili za Simba na Yanga, sawa? Kwani alikuwa haoni kinachoendelea?
Alikuwa anaona.
Sasa kumbe unakujaje kumpinga? Mkifungwa Azam, njoni muombe radhi Amri Kiemba.
Coach, kinachoendelea chuma cha Mjerumani kwa Zaka za kazi leo kwenye press na waandishi wa habari amesema miongoni mwa watu ambao walichangia kupoteza mechi yao kule ni waamuzi, na kuna tukio la mwamuzi kwenye mechi ya Simba dhidi ya Namungo, red card ile imefutwa. Pengine mchezo wa kesho wa Simba na Azam, waamuzi
Moja kati ya watu ambao watakaotufanya tuenjoy kuona mechi kati ya Simba na Azam ni waamuzi. Ukweli usiopingika, waamuzi wetu nchi hii wamekuwa pasua kichwa. Yaani tuache kumung'unya maneno, tunauharibu mpira wetu.
Sawa sawa.
Ni aheri mtu akikosea aambiwe, bwana hapo umekosea.
Ambiwe. Sawa sawa.
Unanipata vizuri?
Kuelewa.
Sasa mechi ya Azam na Simba wameibeba waamuzi, aidha kutuharibia au iwe bora zaidi. Wakati nasema ile kadi nyekundu ambayo amepewa mchezaji Derrick Mkombozi ni ya mchongo, watu walinitukana sana na wengine mpaka viongozi.
Ya kwenye sahihi. Ya sahihi.
Wanipata vizuri? Na mimi nauliza kwa nini imefutwa? Na nilisema ni kadi nyekundu, mwamuzi alideserve kuweka tuta.
Ya sahihi, lakini hakuweka
Umenipata vizuri? Lakini leo hii kadi imefutwa, mnasemaje?
bodi ya ligi
Niombeni radhi chuma cha Mjerumani.
wakuombe radhi.
Yes.
kwenye comment.
Yes.
Yeah. Sawa sawa.
Yes.
Sawa sawa.
Unanipata vizuri?
Nakuelewa vizuri.
Mechi ya Yanga na Mashujaa nikasema Mashujaa ikiingia kichwa kichwa goli kuanzia 3.
Na kweli.
Wanapiga polisi na mbwa zake, wanakuja na migebuka na nguruka, tunasherehekea, tuna enjoy. Ni ndicho ambacho kimekwenda kutokea. Sasa mechi ya Azam na Simba, Simba na Azam, waamuzi wasiharibie mechi. Timu ishinde kwa ubora wake.
Kweli.
Ni ukweli usiopingika anachokisema Zaka za kazi. Mechi ya Zanzibar Azam ilinyongwa.
Linyongo ya.
Goli la Ateba ilikuwa ni offside.
Offside ya.
Goli la nani ule la Ngoma ilikuwa ni offside.
Ngoma. Offside ya.
Wanipata vizuri?
Nakuelewa.
Sasa tunafanyaje mpira wetu? Azam ishinde kwa ubora wake, Simba ishinde kwa ubora wake.
Wake.
Waamuzi wasiharibie mechi.
Sahihi.
Wasiharibie mechi. Tunaambiana ule ukweli.
Yeah.
Maana kuna mmoja mpaka alinipigia yuko kwenye kamati huko.
We.
Unasema waamuzi, unasema na mimi namuuliza kwa nini imefuta kadi nyekundu? Kama mimi nilikuwa nasema uongo.
Sawa sawa.
Na hii chuma cha Mjerumani inadidimiza.
Inadidimiza na inaharibu kabisa. Wanipata vizuri? Kwa sababu pale, yani pale sasa mtu ambaye akakutengua nyonga, unakwenda kutoa kadi ya nyekundu ya hovyo kabisa.
Kweli. Sawa.
Maana yako umeshaharibia mfumo wote wenzako namna ya kuweza kucheza.
Kweli.
Na kocha alisema kwamba kadi nyekundu imekwenda kuniharibia approach game yangu yote.
Kila kitu ya.
Sasa maana yake nini? Maana yake nini? Simba inabidi ishinde kwa ubora wake, Azam ishinde kwa ubora wake. Waamuzi waache mambo ya kitoto. Watu wana invest kwenye hivi vilabu.
Chuma katika mechi za hivi karibuni za Simba, kila mara baada ya mechi inapotamatika lazima swala la refari liibuke.
Tumalize. Yeah. Yeah.
Pengine tutegemee na hata kwenye mechi ya kesho.
Itategemea. Yaani hii itategemea namna ambavyo waamuzi wameamkaje.
Wanasema washindi.
Sitaki kuona waamuzi waingie moja kwa moja kuwavuruga Azam FC. Sitaki hicho kitu. Simba wao washinde kwa ubora wao. Wanipata vizuri. Na kuanzia leo nasema ushindi wa Yanga Afrika dhidi ya Mashujaa FC, marufuku kusikia mashabiki wa Simba sasa wajenga timu. Wakiongoza ligi wanasema wanautaka ubingwa. Marufuku.
Sasa.
Taki mambo ya kishamba.
Sasa.
Yaani tutaki mambo ya kishamba. Leo Yanga imeshinda fresh kabisa.
Ushindi.
Na kelele za GSM utazisikia. Utazisikia. Ndio maana nikasema Yanga imeshinda kwa ubora wake.
Yes.
Unapata vizuri. Kama Simba wanakereka na udhamini wa GSM, GSM anataka kudhamini leo kesho Simba. Sana.
Akeza
Simba wangeongoza kuuza jezi. Amini ninachokuambia.
kwa kila alichokuwa akisema afisa habari Ali Shaban Kamwe ni kweli kwa jezi za Simba.
Ndio nakwambiaje, kwenye majina ya watu ambao waliomba watengeneze jezi, GSM alikuwemo. Alikuwemo. Sasa wamemtoa huku, anaomba kuidhamini Simba.
Kwa ushindi wa leo wa Yanga dhidi ya Mashujaa, marufuku Simba kusema kwamba wanajenga tena timu.
Yeah. Ni marufuku. Yaani haiwezekani. Yaani unakuwa kama mtu sitaki nataka, sitaki nataka, maana yake nini? Yaani Yanga ikiongoza ligi tunajenga kikosi. Wakiongoza wao ligi, wao tunajenga. Haiwezekani. Yaani Yanga ikiongoza ligi, wao tunajenga kikosi. Walipata vizuri. Wakiongoza wao tunautaka ubingwa. She vipi?
Hawaeleweki.
Kama unataka kuolewa olewa, kama unataka kuolewa acha kuolewa. Walipata vizuri. Asalamu alaykum.
Asante.